Hayawi hayawi yamekuwa, viwanja vinaanza kugawiwa sasa haraka sana kwenye eneo letu la Nane Nane kitaifa, viwanja vya John John Mwakangale katika eneo letu la mkoa wetu wa Mbeya, jijini Mbeya. Kwa niaba ya Nyanda za Juu Kusini, mikoa hii zaidi ya mikoa 7, mkoa wa Mbeya unawakilisha mikoa hiyo yote kwa ajili ya maandalizi ya Nane Nane. Asiye na mwana aelekejiwe. Viwanja vinaanza kugawiwa kwa ajili ya maonyesho ya Nane Nane kitaifa mkoani Mbeya. Na kama mnavyofahamu, wageni rasmi katika shughuli hiyo ni wageni wa heshima wakubwa wa nchi hii, na wakisaidiwa na wa viongozi mbalimbali wa wizara, na maandalizi yamefikia kwa zaidi ya asilimia 88. Kwa maana yake kwamba vipando vinaendelea vizuri na ukarabati wa majengo unaendelea vizuri. Kitu kikubwa kilichobaki kwenu ni kuja kuchukua maeneo, wale wanaokuja kujenga temporary na hata permanent structure. Kwa hiyo tunakaribisha sana katika mkoa wetu wa Mbeya, karibuni sana The Green City, eneo la Nane Nane, viwanja vya John John Mwakangale, kazi iendelee.
Kwa majina anaitwa Khatibu Mohamed Luga, ni mwalimu mtarajiwa kwa ajili ya kwenda kufundisha ngazi ya wilaya, na matarajio yangu makubwa kwenye mafunzo haya ambayo tunayafanya kwa vitendo sasa ni kwamba tunaenda kutoka na hali halisi iliyopo katika kaya tunazoenda kuzidodosa kwa mwaka huu wa 2022, na ninatarajia kwamba tutafanikiwa kwa sababu kwa mara ya kwanza tunatumia teknolojia kubwa sana ambayo ni teknolojia ambayo ni ya kisasa sana ya udodosaji. Tulizoea awali tulikuwa tunatumia mfumo wa makaratasi, lakini sasa hivi hatutumii mfumo wa makaratasi ambao ulikuwa unachukua muda mrefu, usalama wake ulikuwa ni mdogo, na pia usahihi wa takwimu pia ulikuwa una uwezo wa kufanya mabadiliko ambayo yanaweza kawa sio sahihi, ila hii ukishajaza umeshajaza. Kwa hiyo moja kwa moja taarifa zinaenda moja kwa moja makao makuu. Kwa hiyo ni hata ripoti ninaamini kabisa mwaka huu itatoka kwa mapema sana.
Tuko kwenye zoezi hili la maandalizi ya sensa kwa mwaka 2022. Na zoezi linakwenda vizuri na tunategemea tutapata ushirikiano mzuri sana kutoka kwa viongozi kwa ngazi zote, kuanzia kata, mitaa, vijiji hadi vitongoji mpaka maeneo yale ambayo tutakuwa tumepangiwa kwa ajili ya kuhesabu. Kitu kipi ambacho tumekiona ni matumizi ya vifaa hivi vipya vya teknolojia, hivi vishikwambi. Ndivyo ambavyo ni kitu ambacho ni kipya. Ni kifaa ambacho uingizaji wa taarifa tunaingiza kwa haraka sana kwa muda mfupi kutoka mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Itaturahisishia hii kazi kwa ajili ya kupata taarifa ambazo ni taarifa za uhakika na kwa haraka.
Hivi vifaa tulivyopewa kwa kweli vinaturahisishia kazi kiurahisi sana kulingana na jinsi tulivyoweza kuelekezwa na kufundishwa. Kwanza moja, yani ili kuonesha kwamba kweli tuko ndani ya kidigitali, itaturahisishia sana hata upatikanaji wa taarifa na vile vile kuto kumwacha hata mtu mmoja, kwa sababu hiki kifaa tulichopewa ambacho ni kishikwambi kinatusaidia pia, kina location ambapo kila mmoja atakuwa ameenda kwenye eneo lake, maana yake pia atakuwa anafahamika, yani anajulikana yuko wapi na amehoji kaya ngapi na ni kaya ngapi ambazo bado hajafanya na hajahoji. Kwa hata kama mtu ataweza kubaki au kaya itabaki, bado wataweza kutambua na kujua. Kwa kupitia kifaa kitaturahisishia kupata takwimu zilizo sahihi na kupata taarifa za watu wote bila kumwacha mtu hata mmoja.
Sasa hivi tunakwenda kufanya kwa vitendo, tunakwenda ku practice site, kuangalia kufanya namna gani watu wanatakiwa twende tukafanye tukienda huko vijijini au huko mjini au sehemu ambazo tuna kufanya hili zoezi. Kwa unapoona hapa wenzetu wote au sisi wote kwa ujumla tumekuja hapa kwa ajili ya kujifunza hili zoezi. Tunajianza kujitambulisha kupitia nani kwenda serikalini, maana kwa vitongoji ili tuweze kupata kibali au ridhaa ya kwenda kufanya zoezi hilo.
Kwanza tukitumia hivi vishikwambi, kwanza tuna gharama yake itakuwa ni ndogo, muda tutatumia muda mfupi sana kutoa matokeo, na haya matokeo yatatangazwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tutatumia muda mfupi sana. Kwa wakati ule tulikuwa tunachukua muda mrefu kwa sababu ya makaratasi, lakini sasa hivi wakishafanya ni hapa hapa unatuma data zinaenda kwenye server. Server kule tayari wameshaziona data, kwa hiyo wanaanza kufanya uchambuzi moja kwa moja. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wote wasiache, ndio maana hata hapa hata kwenye mafunzo tumeshirikisha makundi yote, makundi ya walemavu, Hakuna kundi ambalo halijashirikishwa.
Kwa hiyo tunaomba tu wote mjitokeze siku hiyo ya kuhesabiwa, msianze kuficha watu huko ndani wasihesabiwe. Wote nafikiri watahesabiwa.